Kwamba Saudia eti bwana kuna mambo yanafanyika hadharani ni muongo. Ni lugha za watu wasiotaka dini. Sio aliyefika Saudia atakwambia maneno haya, si kweli. Haya yanafanyika kwenye majumba, watu wamejificha, serikali haifanyi haijui. Eti kuna mabaya yamefunguliwa na kila kitu. Alfukal. Huyu anayezungumza mwanzo ulishafika. Unajua kwenye mtandao, bwana mustashirikina na maadui wanatengeneza vitu vingi kuchafua. Vitu vingi wanachafua. Kuna watu waitwa al-hisba, al-amru bil ma'ruf wa nahy al-munkar. Ukienda kule Saudia unawakuta ni kitengo maalum, wao wanatembea mitaa yote. Kazi yao kuamrisha mema na kukataza mabaya. Watakunasihi kwa lugha laini na kila kitu. Ukiona haunasihiki utapandishwa daraja kidogo kidogo, ukionekana hamna pelekwa mahakamani. Hapo amru bil ma'ruf ndio kazi yao hiyo. Amru bil ma'ruf, walitakum minkum ummatun yad'una ila khairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Lipo kundi wameajiriwa na serikali na ni wataalamu mashekhe, watatumia naswaha wakati wa naswaha, watatumia nguvu itapohitajika. Nini? Kwa panahitajika nguvu, kwa sababu ni dola, kwa sababu ni dola, kwa sababu ni dola. Kwa utafanya ufidhuli wako huko usikuonekana, sio hadharani. Amna, amna, amna. Sheria kule hata barabarani, mwanamke akiwa mke, mume na mke wanakuja wanapita hivi, wewe unakutana nao, lazima uhame kwenda upande wa mwanaume. Hata Dubai sio tutachanganyika hivi. Mwanamke anakuja kule mwanamume, mwanaume yuko upande gani? Wewe unahama kwenda upande wa mwanaume, sio upande wa mwanamke. Eti mtapishana hivi, mwanamke mwanaume kule, mwanamke katikati, haiwezekani. Na kama ni kwa wakati wa hija, ni kwa sababu zile vurugu zimekuwa ni watu mamilioni ya pesa ya watu ambao hawafanyi nini, hauwezi kuwachanganua. Hata askari wa wengi kiasi gani, watu milioni 4 milioni ngapi, unaweza kuwachanganua? Haiwezekani. Lakini wako makini mno kwenye Uislamu kuliko sehemu nyingine yoyote, wala huwezi kupigia mfano. Na ndio maana unajua tukichafua Saudia tumechafua Uislamu. Ikipigwa vita Saudia, imepigwa vita nini? Si ndio Maka na Madina iko pale? Ndio lengo lao, wakishachafua pale Uislamu wote umefanya nini? Umechafuka. Lakini hiyo munkarati alf kala. Kwanza ni haramu kafiri kufika. Kuna mpaka maalumu pale pameweka kitabu hivi, mwisho wa kafiri, kwamba hapa ndio mwisho wa kafiri kufanya. Kafiri haingii Madina wala Maka, ni haramu. Marekani wanalika ndani ya Maka na Maka na Madina. Wewe uliwaona bwana shekhe? Wamarekani wako Riyadh huko, mikoa mingine huko, kwa ajili ya mambo ya kiusalama na kitaalamu. Ameweka pale Maka bwana shekhe, sema uongo bwana, mtu mzima bwana. Huo ni haya. Alafu yake pakichafuka pale wewe utabaki salama. Pakichafuka Maka na Madina wewe unabaki na dini. Ndio kibla yako, ndio kila kitu chako. Manzil ndio sehemu iliposhukia wahi, palipozaliwa mtume, alipozaliwa mtume, kila kitu kiko hapo. Wewe unabaki je na dini? Pakichafuka pale na dini yako imechafuka. Na mtume ameshaahidi kabisa kwamba hii imani itatoka isambae katika dunia, kisha itarudi Maka na wapi? Kabla ya kiyama. Ndio ibaki pana imani tu, sehemu zote zimefanya Uislamu umekwisha. Hadithi maarufu na sahihi. Kwa pale itakuwa ni sehemu ya mwisho kuisha ni imani. Wewe kutakuwa hakuna tena, hakuna kitu. Unajiishia maisha shagala bagala ya hovyo hovyo tu, unajivuta. Alafu kalinganisha na Maka na Madina ambayo kinadiwa kikimiwa swala, hakuna gari inayotembea, hakuna duka atakalofunguliwa. Ikikimya kad qamat sala, hakuna kuuza wala kununua, wala hakuna gari kutembea. Ufananishe na huko, ujifananishe na wewe. Allah akitengeneza kitu anaweka na watu wake maalumu watakaokitunza kile kitu. Lazima aweke na jeshi lake kwamba pale hapa patatunzwa, hapa ni kadha, hapa na kadha. Na haramu zile zinatunzwa na Allah, sio sehemu unaweza ukajichezea chezea tu. Ndio maana unaona washirikina wakienda ni shida kubwa kuingia haram. Taarifa wazee hamjui ati wazee. Hizi taarifa hamzijui.
Kwamba mtu akitoka na mambo yake ya uchawi hapa sijui na ingia ukaona Alkaaba hivi hivi, mkutanishe macho. Subutu. Sio kwa kuambiwa, kwa kuyaona. Sio kwa kuyaona hivi hivi hivi. Tulikuwa tunahadithiwa zamani, hatujaenda, kwamba mtu akienda kule na kila kitu kwamba inakuwa kadha, wanapotea watu, wanaharibikiwa na kila kitu. Sahiri na Alkaaba hivi. Shekhe, ni kazi ngumu sana. Atapotea mpaka siku ya kurudi ndio mtampata. Wallahi nakwambia. Hawa amefanya toba, nini? Fabiha wa neema. Na kitachompoteza hamtokijua. Mtakuja kumuona siku mnarudi Jida. Eh bwana, ulikuwa wapi mzee? Nilikuwa tuko na Sheikh Ibedi bin Juma, mzee mmoja akapotea karibuni mara 7, akamuita chumbani kwa sababu ndio nilikuwa namsukuma. Mtu mzima Sheikh Ibedi bin Juma, marehemu. Akamuita chumbani, mimi nipo. Kama mzee Muhammad, na wewe ni mtu mkubwa. Akamwambia, "Eh baba, kwa nini ukusema kule kule nyumbani? Huku ukubwa haufanyi kazi, hauji, utapotea sana. Watu wakubwa hawaji huku, ni hatari. Nitoka kule kule nyumbani uache umetupa na kila kitu. Lakini hapo hutoona Alkaaba. Hutoona Alkaaba hivi." Anamnasihi mzee mwenzake, baba sikujua, haukupewa taarifa hizo. Kabla habla. Wanaumia wengi, wanakosa hija watu wengi. Wanarudi ni mahujani na vilemba tu, lakini hija hawakufanya, hawakupata. Mzee mmoja kule Mlati, sitaki kumtaja jina, wa zamani, babu yangu, kaenda hija, akafika Dar es Salaam, mzee mwanae ndugu yake, mzee wake alifikia kwa kijana wake, akamwambia, baba unakwenda hija, usiende na ule mzigo. Baba anakwenda kubunoa kule, ndio kisha kupitisha kule ndio utakuwa bukali. Akamwambia, baba huhiji, wewe acha hapa hapa. Hamna baba mwanangu. Akamwambia, baba hawaendagi na mizigo huko, hamna. Alitua Jida, walimuona siku ya kurudi. Unasemaje mzee? Baba, ile maneno uliniambia ni ukweli. Mimi Maka, ukiwa siwaambii watu, sikufika. Sasa ni mambo ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amehifadhi sana, amehifadhi sana sana. Sana pana ulinzi wa Allah wa aina yake kabisa. Hata ukikaa pale masaa 8 ya usiku utaona jau lile anga lilivyo, sio la nini, sio la kikawaida. Yaani la kwetu ili la Wasambizi la nani, hamna. Hamna. Lile ni anga sio la kuchezea Sheikh. Pale kuna ugeni kila aina, malaika wako pale. Alafu unakuja na usambiri wako kumweko ni kupara kula kwa subutu. So unaona sheitani katika vita ile, vita ya Badri, alivyokuwa mwachochea wakina Abu Jahali kwamba lazima waende vitani. Ilikuwa hamna sababu ya kupigana. Jeshi lilikuwa msafara, mtume alikuwa amekwenda kuuteka ule wa kafila ya biashara. Ulipookoka, Abu Mzee Muawiya, Abu Sufyan kaupitisha njia nyingine. Jamani, maneno ya kazi nataka tuswali kwamba mtume sikakimbizwa katika mji wa Maka na Waislamu wamenyang'anywa vitu vyao vyote, wameondoka kama wakimbizi. Kina Suhaibu Rumi walikuwa matajiri, wamekimbia bila kitu, wameacha vitu vyote Maka kuokoa dini zao na nafsi zao. Sasa ikawa katika wajibu wa Mtume salama na yeye adhibiti misafara yao ya kibiashara, kulipia deni la Waislamu kama tadini tudani. Abu Sufiani bahati mbaya au bahati nzuri akachoropoka, akakwepa ile njia Mtume alikuwa afanya, amekwenda kumdhibiti, akapitia njia nyingine. Taarifa zishakwenda Maka kwamba bwana Muhammad kaja na watu wake kuja kututeka.
Wametuma na wao kikosi kikubwa cha watu 1000, yalikuwa na 300 tu na 13. Kimefika pale, ukipata taarifa bwana, wameshaokoka, turudi zetu, hakuna haja ya kupigana. Sio, hapana. Shetani kamvaa mzee Abu Jahali kwamba lazima mtoto anataka kutuzoea, tutakwenda paka pale Badr, tutapiga kambi siku tatu pale, tutachinja ngamia, tutacheza ngoma, tutachoma nyama, mpaka watu wa Arabu wajue kwamba sisi ni watu gani, ili siku nyingine yote asijaribu kufanya bila kujua anakwenda kufa. Watu wachache wenye hekima ndio walikataa kwamba sisi hatuwezi kugombana, tunarudi zetu. Kilichotutoa sio magomvi, ilikuwa ni kuokoa mali zetu zimeshafanya nini. Shetani kaenda kafika uwanjani, anaona malaika wanateremka. Anasema wazee, hatuna haja ya kugombana, turudini tu, acha uoga bwana. Mimi naona msioyaona. Mziki wa leo atakayerudi atanipa taarifa, mimi nageuza. Na wazee wote siku ile hawakurudi. Umayya ibn Khalaf, sijui nani, mzee Abu Jahali. Na ndio siku hiyo Maka yote ilifanya ilisafishwa. Watu 300 kwa 300, 900. Hata kwa wawili mkichangia wawili wawili, si mnawapiga. Ngamia 70 kwa 700, farasi 2 kwa 100. Kila kitu walikuwa wanaongoza wao. Alafu akatandikwa kipigo cha mbwa mwizi, ile mbwa paka nini, paka mwizi. Sasa huo ulinzi huo Allah tabarak wa taala hawezi kuondoa Maka na Madina. Lazima ubaki. Lazima ubaki. Ili sehemu ile baki kwa salama, lazima ulinzi wa Allah ufanye. Hawezi kuwategemezea watu, watu ni wadhaifu. Sio hata kulinda kitabu chake Qur'an. Hakuweka mikono ya watu ndio akilinde. Inna nazzalna al-Qur'ana inna lahu, tumeshusha Qur'an tutahifadhi wenyewe. Jukumu hili hawezi kupewa binadamu, ataliweza, hawezi kuliweza. Kuna wenye akili kuliko yeye, kwenye fikra kuliko yeye, kuna wenye mawazo, wenye mitazamo mikubwa kuliko. Hapa ni habari ya uluhia ya kiungu peke yake ndio inaweza kufanya nini? Kudhibiti. Vimeshachujwa vitabu vilivyopita huko nyuma. Sasa huu mchezo hautaki kuendelea. Allah akapewa dhamana ya kulinda kitabu chake yeye mwenyewe. Ndio maana leo Qur'ani bado iko salama. Michezo inachezwa lakini inashindikana. Kila namna ya kuzidisha, kupunguza inafanya nini? Lakini sababu kuna uwezo wa Allah na kadari yake imedhibiti hili jukumu. Ndio maana paka leo Qur'ani inaendelea kuwa salama. Kikangekabidhiwa mtu ishakwisha siku nyingi, haipo tena. Tungekuwa na injili ya Qur'ani, tungekuwa na injili ya Qur'ani ina vitabu 66, vitabu 70 na ngapi, kila moja ya aina yake. Kwa kila anapojaribu unakuta uwezo wa Allah umedhibiti na hakuna kinachoharibika. Hivi ndivyo sura ilivyo. Assalamu alaykum warahmatullah.